Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado wana Mwanza hatujasikika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nianze au awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya hapo nitambue kwamba hadhara hii ambayo Sheikh Kabeke alinifundisha kwamba hii ni Hadharatul Qudus, ni hadhara ambayo ni takatifu, ni hadhara ambayo tunaendelea kumtukuza Mwenyezi Mungu na kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kukutambua wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niwatambue pia waandaaji wa kongamano hili, Bwana Arif Nahat, mwenyekiti wa Islamic Foundation ambaye pia ndio mwenyekiti wa kongamano. Na Arif anafanya kazi kubwa sana. Ninaifahamu taasisi ya Islamic Foundation kwa muda mrefu sana pale Morogoro, lakini pia imekuwa ikifanya kazi kubwa katika nchi yetu. Nahat, hongera sana. Lakini pia nitambue uwepo wa Bwana Habibu Mohamed, mwenyekiti wa Safina Islamic Foundation ambayo iko hapa Mwanza, shehe wetu wa mkoa Shehe Hassan Kabeke, Shehe Ali Zuberi, kaimu amiri wa Basuta, lakini pia Sheikh Salim Bayan Ansari Muslim Youth Center, na pia tunaye mwenyekiti wa CCM wa mkoa wetu na wanamwanza wote ambao mko hapa. Nipende pia kutumia fursa hii kuwatambueni mashehe na viongozi mbalimbali ambao mmealikwa hapa. Aidha, nitumie fursa hii kuwakaribisha sana muhajirina wote waliotoka maeneo mbalimbali na kuja hapa Mwanza. Kuna waliohajiri kutoka sehemu za Tanzania, lakini wako kutoka Kenya, kutoka Uganda, kutoka Burundi, na sisi Ansari tuko tayari kuwapokea na kuwahudumia. Baada ya hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninapenda kukushukuru sana wewe kwa kuendelea kuonyesha wema kwetu wana Mwanza. Mara kwa mara tumekuwa tunapokualika umekuwa unatuitikia. Kwa hiyo tunakushukuru wewe kwa niaba ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndiye aliombwa kuwa mgeni rasmi, ikampendeza yeye, lakini pia ikampendeza Mwenyezi Mungu akutume wewe kuja kumwakilisha. Kwa niaba ya wananchi na viongozi wa mkoa wa Mwanza tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kama nilivyosema, tunawashukuru sana Islamic Foundation ya Morogoro na Safina Islamic Foundation ya hapa Mwanza kwa kutuandalia kongamano hili muhimu sana la amani, lakini pia mshikamano. Kwa hiyo tunawashukuruni sana kwa sababu mambo haya ni muhimu sana. Napenda kuhakikishia Mheshimiwa Waziri Mkuu ya kuwa mkoa wa Mwanza ni salama na wananchi wanaendelea kuchapa kazi chini ya kauli mbiu ya kazi na utu, tunasonga mbele. Kazi ni kipimo cha utu, na tumeambiwa pia katika mafundisho yetu tutawanyike katika ardhi kutafuta riziki, na hiyo inasisitiza umuhimu wa kufanya kazi. Kamati ya usalama ya mkoa na wilaya kwa kushirikiana na wananchi wa Mwanza tutaendelea kuhakikisha kuwa mkoa wetu uko salama, una amani na utulivu. Katika kipindi cha muda mrefu sana, madhehebu ya dini ya Kiislamu na dini nyingine hapa mkoani wamekuwa wanafanya kazi nzuri sana ya kuisaidia serikali katika kuimarisha amani, lakini pia kuchochea maendeleo. Wanafanya kazi kubwa kupitia taasisi hizi ya kuleta maji, kuleta elimu, huduma za afya, Lakini pia kujenga maadili kupitia mafundisho ambayo wanayatoa. Naomba niwakumbushe ya kuwa serikali mkoani Mwanza itaendelea kushirikiana na viongozi wa dini na taasisi mbalimbali za dini ili kufanya kazi yetu ya uongozi kuwa rahisi. Sisi ndani ya serikali hapa Mwanza tunaamini ya kuwa jamii ikiwa ina maadili bora ya dini, basi hata makosa na wakosaji watakuwa ni wachache, hata sheria pia hazitakuwa nyingi na haziwezi kutungwa nyingi kule bungeni, lakini pia hata magereza zitakosa wateja kwa sababu tutakuwa huru katika nafsi zetu. Kwa hiyo tutaendelea kuwatumia viongozi wa dini kwa ajili ya kushirikiana na serikali katika ujenzi wa mkoa wetu. Mwisho, wakati naelekea mwisho, kwa niaba ya viongozi na wananchi wa mkoa wa Mwanza, ninapenda kutumia hadhara hii kuishukuru serikali ya Rais Samia kwa kuwa mkoa wa Mwanza umepewa fedha zaidi ya shilingi trilioni 5.6 na hivi karibuni tumeongezewa kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo. Tunaambiwa asiyemshukuru binadamu mwenzie kwa mazuri anayoyafanya hawezi pia kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunamshukuru sana na utufikishie salamu zetu kwake kwamba tunamshukuru sana kwa kutuletea fedha nyingi kwa ajili ya maendeleo. Mkoa unaendelea kuhamasisha wananchi kujitokeza kushiriki uchaguzi kwa kauli mbiu ya Oktoba tunatiki. Mkoa wa Mwanza umejipanga kuhakikisha uchaguzi wa mwezi Oktoba unakuwa huru, wenye kuzingatia misingi ya sheria, lakini pia utakaozingatia kanuni na taratibu za uchaguzi. Mwisho, tunaendelea kukutakia kila laheri Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe na wananchi wa jimbo lako la Ruangwa, kipindi hiki ambacho unaelekea kuchukua fomu ya kujiandaa kwa idhini ya Allah kurudi tena bungeni. Sisi wana Mwanza, na kwa dua na kwa baraka ya hadhara hii, ninaamini insha Allah utashinda tena na utarejea tena katika uongozi. Ninawashukuruni sana wana Mwanza kwa namna ambavyo mlishiriki katika mapokezi na ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niaba yake ninawashukuruni sana. Tuendelee kushirikiana na serikali hii tukiwa tunaamini kwamba serikali hii siku zote iko kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania wote bila kujali dini zao, makabila yao au rangi zao. Ninawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana mkoani Mwanza.
Naam, shukrani sana mkuu wa mkoa wa Mwanza ndugu yetu Comrade Muhammad Said Mtanda. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Kassim Majaliwa, ambaye kama zilivyokwenda dua nyingi kwamba kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala leo amekuteua baada ya kuteuliwa na Mheshimiwa Rais kwamba uje umwakilishe hapa, na sisi nyoyo zetu zimefarijika, tunakukubali, tunasema mitano tena pia kwako Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini bila kupoteza sekunde hata nyingine moja, napenda nimlete mbele yako kwa heshima na taadhima mwenyekiti wa taasisi ya The Islamic Foundation ambaye nafahamu kwa dhati ni rafiki yako ambaye munaelewana sana tena sana kwa ajili ya kukupatia naye risala yake. Takbir! Takbir!
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, kwa kumwakilisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ndugu yangu kakangu Mohamed Said Mtanda, mwenyekiti wa mkoa wa CCM, Shekhe wa mkoa Mwanza ndugu yangu Kabeka, Sheikh Kabeka, Viongozi wa dini na serikali, wenye viti wa taasisi washiriki, wageni waalikwa na ndugu wananchi na ndugu zangu wanaotoka Afrika Mashariki wote, napenda pia kuwakaribisheni. Ndugu yangu Mtanda kakuiteni Muhajirin na sisi ndio Ansari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi huwa nikitoa speech zangu bwana, nikiandikiwa napata tabu sana, lakini nimeambiwa bwana, hii lazima nifuate mwongozo, kwa hiyo nitasoma shekhe. Kwa heshima na taadhima ya kipekee, sisi wawakilishi, sisi The Islamic Foundation, kwa niaba ya taasisi zote shiriki walioandaa kongamano hili kama vile Basuta Ansar Muslim Youth Center, Jasuta, Kamati ya Dawa ya Afrika Mashariki, Safina Islamic Foundation na The Nurain Islamic Foundation. Tunayo furaha kubwa na shukurani za dhati kwa uwepo wako Mheshimiwa Waziri Mkuu unayemwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika kufunga kongamano hili kubwa na la kihistoria la kidawa Afrika Mashariki linalofanyika hapa jijini Mwanza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kongamano hili limetukutanisha maelfu ya washiriki kutoka Tanzania na nchi jirani za Afrika Mashariki. Tumeshuhudia mijadala yenye tija ya juu ya maadili ya amani na mshikamano, maendeleo ya jamii na nafasi ya dini katika kujenga taifa letu lenye umoja wa mwelekeo chanya. Kwa hakika uwepo wako leo ni uthibitisho wa dhamira yako ya kuimarisha ushirikiano na taasisi za dini katika maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunashukuru kwa uongozi wako thabiti kwa kulinda amani na mshikamano wa kitaifa na kushirikiana kwa karibu na taasisi za dini katika kuleta maendeleo ya kweli kwa Watanzania wote. Tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu zaidi kukupa afya, hekima na maono ya kuyaongoza vyema matumaini ya Watanzania. Mheshimiwa Rais, kupitia jukwaa hili muhimu, kwa unyenyekevu mkubwa tunakuomba utuunge mkono katika azma yetu ya kuanzisha mradi mkubwa hapa jijini Mwanza, ujenzi wa chuo kikuu cha kidini kwa ajili ya kutoa elimu ya juu ya kumjenga Mtanzania mwenye hofu ya Mwenyezi Mungu na elimu yenye misingi ya maadili, mapenzi ya kupenda nchi yao na waledi kwa vijana wa Kitanzania na Afrika Mashariki. Mradi huu wenye thamani za Kitanzania zaidi ya bilioni 7 utatekelezwa kwa awamu zisizopungua 7. Aidha, chuo hicho ambacho tunatarajia kuanza ujenzi wake hivi karibuni kitakuwa chini ya taasisi ya Safina Islamic Foundation ya jijini Mwanza hapo utakapokamilisha usajili wake, na katika hatua nyingine tayari tuna kiwanja kilichopo wilaya ya Misungwi kijiji cha Edemiti kwenye ukubwa wa ekari 6 ambapo upande wa michoro na BOQ zimeshaandaliwa na tumewakabidhi wahusika wa kukabidhi Mheshimiwa. Kwa msingi huo tunakuomba kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Rais, utuwezeshe kwa kutupatia wafadhili watakaotusaidia katika ujenzi wa taasisi hiyo muhimu. Tunaamini kwamba kwa moyo wako wa kuhimiza maendeleo jumuishi, ombi hili litapata kipaumbele. Mheshimiwa Rais, pamoja na hilo, tunatumia jukwaa hili kuomba kwako Rais utusaidie kukamilishwa kwa usajili wa taasisi yetu shiriki ambayo ni Safina Islamic Foundation, ambapo usajili huo umechukua muda mrefu. Tunahakikisha kuwa taasisi zetu zitaendelea kushirikiana na serikali yako tukufu katika kujenga Tanzania yenye haki, amani, usawa, maendeleo na heshima kwa wote. Aidha, taasisi zetu zote zinaendelea kukemea vikali kauli zenye viashiria vya kuvunja amani, upendo na kuvunja heshima za viongozi wetu. Kwa kufanya hivyo ikiwa ni sehemu ya mafundisho ya dini yetu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalie, akupe afya njema Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, wewe na jopo lako lote la uongozi, awape afya njema na nguvu, na uendelee kutuongoza kwa hikma na amani aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Mheshimiwa Rais. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Toleo hii imetolewa kwa kushirikiana kwa Islamic Foundation, Basuta, Jasuta, Ansar Muslim Youth, Kamati ya Dawa Afrika Mashariki, Safina Islamic Foundation na The Nuren Islamic Foundation. Kabla sija kukaribisha Mheshimiwa Waziri Mkuu, ningeomba nitumie kama dakika 2 kukabidhi zawadi ambayo tumemwandalia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Shukrani. Mheshimiwa Waziri Mkuu Sheikh Kassim Majaliwa, naomba nitumie fursa hii kukukaribisha hadhara hii ambayo imetoka Afrika Mashariki, na neno moja ambalo nataka nikuongezee kwamba ndugu zetu majirani kwa kweli wamefurahishwa sana na jinsi Tanzania tulivyo katika amani, na tunatumai kwamba ndio utakuwa mfano mkubwa wakirudi kutoka hapa. Naomba karibu sana nikukaribishe katika hadhara hii inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.